Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Mna furaha tumepata wageni? Mna furaha baba amefika? Asanti. Wapi nduru ya baba? Asanti. Kama vile mnajua tuko na sheria za COVID ambazo hazijatukubalia kusimama, lakini kwa sasa mgeni akikuja, si ni vizuri asalimiane kidogo na apate nafasi nyingine ya kuja, twende mpaka soko na kila mahali. Wapi nduru ya baba atusalimie?
Haya, haya, wana Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Tumerudi, tumerudi Nakuru. Mwaka sasa na kitu imepita. Hii ugonjwa ya korona imetuweka jela, si imetuweka jela? Hata mimi ilinitembelea, ikajaribu sana kunichukua, nikamuuliza, wewe ni nani bin nani, unacheza na mimi? Sasa kwa sababu ya korona tuko na vizuizi mingi zaidi, haikubaliwi watu kuongea na wananchi. Wanasema oh, Raila alikuwa anafanya mkutano wa siasa na hiyo nini, lakini neno ni moja peke yake. Sasa tunaelekea, si unajua namna hiyo, si mwendo umeanza, sio? Ndio sababu tumekuja Nakuru. Tumekuja hapa Nakuru kutoa azimio kwa Wakenya, kuambia kwamba kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Sawa sawa, tunaanza azimio mpya, azimio ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Sawa sawa. Mliona sisi tulikuwa tumechuana kabisa 2017, si mliona namna hiyo? Tukasema kama ni mbaya ni nini, lakini baada ya kuvurutana hapa na pale tukakubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tusalimiane. Tulikuwa tumemenyana sana, sisi tulimenyana sana, tulitusiana sana, sivyo? Tukasema Kenya ni muhimu kushinda Uhuru au Raila, sawa sawa. Tukasema turudi chini kule tulipoanza, kule tulipopata uhuru, tuteremshe Kenya kule pale tulianza, tuone pale tulikosea wapi. Hii mvua ilianza kutunyeshea wapi, eh? Ili tuweze kurudisha Kenya kwenye gurudumu kamili, tumalize ubaguzi ya ukabila katika taifa letu, tumalize ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma, tupate kazi kwa vijana wetu wote, akina mama tuwainue juu, unaelewa vizuri, tuimarishe miundo msingi, kazi ipatikane, tupigane na ufukara, sawa. Haya yote ndio tulisema wale walianzisha taifa letu walikuwa nataka kufanya na haijafanyika mpaka leo. Sasa hiyo ndio muungano, hiyo ndio maana ya handshake. Hiyo ni maana ya handshake. Sisi hatujavumilia wizi na hujuma ya mali ya umma, hatutaki. Kuna wale ambao wameiba mali ya umma, wakishaiba mali ya umma wanarudi nayo kwa wananchi, wanakwenda ati wanataka vikundi ya kina mama wafanye harambee, wafanye harambee kwa vijana, wanunua magari kwa shule, mabasi, ati waende kwa makanisa wafanye michango huko. Sawa sawa. Sisi tunataka kuleta ukombozi kamili, kwa sababu tunaongea juu ya uchumi mashinani. Uchumi mashinani ianze kutoka kule juu mpaka juu kule chini.
Hatutaki kupiga matajiri, tunataka kufanya mafukara wawe tajiri. Elewa sawa sawa? Na sawa sawa? Sio ati wewe unataka kupiga mtajiri, hapana. Huyu aende tu namna hiyo, lakini tunataka kutoa watu kwa hali ya ufukara, tuwapeleke katika hali ya utajiri. Sawa sawa? Hiyo ndio sababu ya maana ya handshake, na hiyo ndio mfumo tunafuata, na sababu hiyo tunaanza mjadala hapa leo Nakuru. Hapa Nakuru leo tutanguruma, tutatoa azimio kutoka hapa. Siku ya Alhamisi tutakuwa kule Nyanza, viongozi wa Nyanza wataongea. Siku ya Ijumaa tutakuwa kule Ingo, Kakamega, wataongea. Wiki ijayo tutakuwa Mombasa, baadaye tutakwenda Garissa, kisha tutakuja hapa Bonde la Ufa, Turkana, Eldoret, Kericho, hapo Narok na Kajiado. Tena baadaye tutachukua Pondei, Nakuru na kila mahali, sawa sawa. Alafu Ukambani, alafu Nairobi, alafu sasa itanguruma, itoka pale itafoka, sawa sawa, sawa sawa. Tunataka tunatembea kama kitu kimoja. Hakuna Mluhya, hakuna Mkale, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo, hakuna Mturkana. Sisi zote ni Wakenya, sivyo? Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Wangapi wanataka namna hiyo? Nione kwa mkono. Hiyo ndio azimio ya Nakuru, sawa sawa, sawa sawa. Alafu sasa siku ya Ijumaa tutangoja mahakama iongee, sawa sawa, sawa sawa. Wakiongea vizuri sawa, wakiongea vibaya vile vile sawa, sawa sawa, lakini mwenendo yetu itaendelea, sawa sawa. Unaendelea vizuri. Maana yake unasema nobody can, nobody can. Asanteni sana.